Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine tena leo tumekutana hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Mara kadhaa Kishki TV tunakuja hapa kila tupatapo taarifa kuhusiana na wale wajawazito ambao walipata ofa kupitia taasisi ya Al-Hikma Foundation, ofa ambayo ilitolewa siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Letu Nuruddin Kishki. Hii leo tumefika hapa kwa sababu tumepata taarifa yupo mzazi mwingine ambaye amenufaika, ni mwendelezo wa wale ambao wanaendelea kunufaika na ofa za Al-Hikma Foundation juu ya wale wajawazito 100 ambao wanatakiwa kuja kujifungua katika kituo hiki cha afya. Tumefika hapa kwa lengo la kwenda kuzungumza na mzazi, hali yake ikoje, na muuguzi mkunga pia aweze kutueleza vile ambavyo walimpokea na mpaka muda huu hali zao kwa ujumla, mzazi na mtoto zikoje. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, tuungane pamoja tukafahamu yote ambayo yamejiri hii leo. Nyuma ya kamera ni Khatibu Jafar. Na mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumeshapanda juu kwenye floor ya kwanza. Huku ndipo ambapo kuna huyo mzazi ambaye tumemkusudia kuja kuzungumza naye na muuguzi mkunga. Basi inshallah muda huu moja kwa moja tuingie katika ofisi ya muuguzi mkunga kwa ajili ya kuzungumza naye, na baada yake moja kwa moja tutaelekea kwa mzazi kuweza kuzungumza naye. Endelea kufuatana nasi.
Kwa majina naitwa Monica Justin Kilindo, mimi ni muuguzi mkunga katika kituo cha afya cha SMV Health Center kilichopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Jana tarehe 13 majira ya saa 8 mchana tulipokea mama mjamzito ambaye kwa majina anaitwa Mariam Ali Sinei mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Kigamboni, akiwa na uchungu wa kujifungua. Baada ya masaa mawili mama huyu alijifungua mtoto wa kike mwenye uzito wa kilo 2.6. Baada ya hapo wote wawili, mama na mtoto wake, wanaendelea vizuri kabisa na bado wapo wodini. Leo wanaweza wakapata ruhusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mariam Ali Sinei, natokea Kigamboni, maeneo ya Kibada. Kwa kweli ofa hii nimesikia kwa shangazi yangu, alikuja naye hapa akapata huduma akafanikiwa, ndo akanielezea na mimi nikafuatilia. Kweli huduma ipo, alhamdulillahi. Nimekuja hapa na nimepokelewa vizuri alhamdulillahi, nikapata huduma nzuri, nashukuru Allah, na nimeshajifungua alhamdulillah, nimepata mtoto wa kike. Hali yangu mpaka sasa alhamdulillah inaendelea vizuri na mtoto alhamdulillah, sote tuko vizuri kwa uwezo wa Allah. Neno langu kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation, nawashukuru sana alhamdulillah, Allah awape zaidi na zaidi na wasaidie na wengine na wengine, kwa sababu ndo tuko wengi ambao tusiojiweza kuja kwenye hospitali hii, na ni nzuri kusema kweli, na huduma nzuri sana, huduma zake yani ni bora zaidi na zaidi. Tunawashukuru sana manesi, wanatusaidia, ni wachangamfu na ni watu wazuri, yani wana mapokezi mazuri sana alhamdulillah.
Taban, mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri hii leo hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Umeweza kumsikiliza mzazi vile ambavyo ameeleza hali yake, namna ambavyo amepokelewa hapa na hali ya mtoto pia ameieleza kwa ujumla wake, lakini pia muuguzi mkunga ambaye ndiye haswa aliyempokea mzazi huyu amezungumza vile ambavyo aliweza kumpokea na kumhudumia mpaka wakati huu ameweza kujifungua kwa amani na salama kabisa. Huyu ni mzazi wa 18 ametimia katika wale wazazi 100 ambao ama wajawazito 100 ambao wanatakiwa kuja hapa. Ni mzazi wa 18, lakini mtoto aliyezaliwa leo ni mtoto wa 19, kwa maana kwamba miongoni mwa hao wazazi 18 mmoja aliweza kujifungua watoto pacha. Nikwambie mtazamaji wa Kishki TV, bado ofa ingalipo, kwa maana kama bado una shaka na wasiwasi kupitia hawa itoshe kukufahamisha kwamba ofa hii ingalipo, na kama una vigezo vile ambavyo vimetajwa, ni muhimu kuweza kufika katika kituo hiki cha SMV uweze kuwafahamu yale ambayo yanajiri. Kishki TV hatuna la ziada, tuwashukuru wote ambao walikuwa nasi. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera Yupo Khatibu Jafar. Usisahau kusubscribe Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.